Ya awamu ya tano madarakani ni muda mfupi, mambo makubwa yamefanyika, Watanzania tumo furahani.
Wadhibiti ubora walikuwa ni kama anatafuta mahali pa hifadhi, kama mkimbizi ambaye hana sehemu yake ya kukaa. Kwa hiyo katika baadhi ya halmashauri walikuwa wamehifadhiwa labda ofisi za kilimo, baadhi ya halmashauri wamehifadhiwa ofisi za ardhi, baadhi ya halmashauri wamehifadhiwa na watu wa maendeleo ya jamii, yani ili mradi walikuwa wapo hapo. Serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu tunaamini kwamba wadhibiti ubora ndio jicho letu na tusaidia kuangalia kwamba je, elimu inakwenda au haiendi. Tumeamua kwa dhati kwamba tatizo la ukosefu wa ofisi za udhibiti ubora liwe ni historia. Kwa hiyo hii ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Misungwi ni moja kati ya ofisi 100 ambazo zimejengwa kwa mkupuo. Tumejenga ofisi 100 katika halmashauri 100 na jumla ya fedha ambazo zimetumika ni bilioni 15 na milioni 200 kwa ajili ya kugharamia ofisi 100.
Afisa elimu sekondari, msingi, wakati mwingine wanajadiliana na maafisa elimu chochote pale kinachopatikana kwenye field, ambao hawa wadhibiti ubora ndio jicho letu ya nini kinachoendelea kwenye sekta ya elimu. Wakati mwingine wanajadiliana haraka zaidi, ili tunaangalia namna gani ya kutatua.
Tulikubali, hatukuwa na kiwanja lakini tulisema kinapatikana mara moja, na hivyo tukaanza kazi ya ujenzi kwa kushirikiana. Tumepiga kazi hii kama ilivyokuwa imekusudiwa, na sasa tuna wadhibiti ubora kwa wilaya ya Misungwi, na kweli kazi tumeifanya, na sasa ninavyowajua na wanavyoshirikiana kimkoa upande wa elimu hatuna mashaka kwa wilaya ya Misungwi.
Kulingana na jitihada ambazo zinazoonyesha katika kuboresha elimu, tunawashukuru sana, hasa Mheshimiwa Rais akiwa na wasaidizi wake, mama yetu Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Leo ametuzindulia na kutufungulia rasmi jengo letu, na kwa kweli tunafurahi kwa sababu sasa tutakuwa katika mazingira mazuri, tutafanya kazi zetu kwa kujiamini, haitakuwepo hofu yoyote katika kutekeleza majukumu yetu ya kikazi, na kimsingi tutakwenda kufanya kama jinsi inavyohitaji sheria, taratibu na kanuni tutazingatia.
Na hisi Mheshimiwa Waziri anaimba sauti ya pili pamoja na mkuu wa wilaya, afisa elimu mkoa. Tuwashangilie, tuwapongeze. Makofi tafadhali. Mkurugenzi yuko na furaha kabisa. Ni jambo la heri. Wakuu wa idara wote wakiongozwa na afisa elimu msingi. Hakika shule za msingi mnakimbiza.